Tokea Kagongwa, mji uliokombolewa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya matendo makuu. Ninamshukuru Mungu aliweza kumlinda binti yangu akiwa mjamzito. Wakati wa kujifungua kulitokea tatizo, siku zilipitiliza. Dokta akamwambia maji ya kumlea mtoto tumboni yamepungua, kwa hiyo mtoto anatakiwa atoke, na uchungu ulikuwa bado haujaanza. Wakati huo alikuwa ameniambia, mama, naomba mpelekee baba nguo aweze kuiombea nije nivae. Sasa akaambiwa kesho asubuhi uwahi uje ufanyiwe operation. Nilichomwambia hautafanyiwa operation, maana alisema mama, sihitaji kupasuliwa. Nikamwambia nguo aliyoiombea baba vaa na usiweze kuitoa mpaka utakapojifungua. Baada ya muda mfupi uchungu ulianza na hatimaye kesho yake akawa amejifungua salama bila operation. Hivyo ninamshukuru Mungu sana sana, maana tulisubiri uchungu hamna, na dokta akasema sasa hamna hata dalili ya uchungu, mtoto anatakiwa atoke haraka, kwa hiyo anatakiwa upasuaji ili kumwokoa mama na mtoto. Lakini namshukuru Mungu baada ya kuvaa ile nguo ya baba, na nikamwambia kaa nayo wala usivue mpaka utakapojifungua. Baada ya muda mfupi uchungu ulianza na hatimaye kesho yake akawa amejifungua salama. Namshukuru Mungu sana sana sana.
Amina.
Shalom kanisa.
Salama.
Kwa majina naitwa Grace Hosea. Napenda kumshukuru Mungu kwa kujifungua salama. Mtoto wangu anaitwa Kendrick, ni mtoto wa kiume. Pia napenda kumshukuru Baba kwa maombi yake, maana nilijifungua salama.
Amina.
Ile gauni nililivaa mpaka wakati wa kujifungua sikuwa
Ulivaa siku ngapi?
siku moja.
Nikafikiri wiki, nikasema sasa. Mungu mzuri eti.
Na
Amina mwanangu, barikiwe. Katoto umekahitaji hako mama?
Kendrick. Kendrick.
Kedriki. Maana yake nini?
Shujaa.
Shujaa. Asante kwa kujazaa shujaa. Amina, tulipata mshujaa.
Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa matendo mema aliyonitendea wiki hii. Ilikuwa Jumatano usiku muda wa saa 9 maombi yanaanza kuingia. Nikashtukia niko ndotoni naota nimelazwa kwenye maji machafu. Nikashtukia naamka naumwa hapa tumboni, alafu nikapiga tumbo nikaanza kuharisha. Nikaenda nje bila kuwaita watoto ndani. Nikaenda nikaanza kujisaidia huku chooni kidogo nilale huko, nikasema hamna, ngoja nikimbie niende, naweza nikafia chooni. Nikaingia ndani nikaendelea hivyo, nikawaita watoto wote. Wakaamka wakasema, mama umekuwaje? Nikasema sijui, yani mimi nimeamka, yani hapa panauma, alafu naharisha. Basi ndo na maombi akaingia baba, nikamsikia anaomba kwamba wale ambao wana ndoto mbaya, wameota ndoto mbaya, akaanza kuwaombea na mimi nikaanzisha hayo maombi. Tukaamka Alhamisi, yani sijitambui, sijielewi. Yani mimi nilikuwa naona ni mtu wa kufa. Ndio nikakusanya watoto wote nikawaambia twende nikawaonyeshe nilipomwaga kiwanja. Tukaenda muda wa saa 8.
Ukaanza kutoa na hosia. Unatisha kabisa.
Nilikuwa naona ni mtu wa kufa, yani sijitambui.
Sasa mbona hujafa? Mimi mbona hujanionyesha changu?
Sijafa.
Naonyesha watoto wako mimi.
Basi nilipokuwa nakuja nikifika Mbulu hapo kwa mwenyekiti wa zoni, nikapitia kwake nikawaonyesha ni hapa kwa mwenyekiti wa zoni. Nikafika akaniambia kwa nini umeniongonyea hivyo? Nikamwambia yani naumwa. Akaniambia wewe hakuna anayeumwa hapa, hata kwangu hajaji mtu anayeumwa. Akanikataza akasema kaa hapa nipike kwanza tule. Akapika tukala tukamaliza. Sijui yeye alionaje.
Umeona sasa?
Akasema nawaingiza kwenye maombi, akaanzia kwangu. Yaani akapiga maombi kila kitu kikajifichua. Mimi nilikuwa nashangaa, nimeokoka tangu mwaka 2018 hapa mwezi wa 12, lakini sifunguliwi. Naona watu wanakuja siku 2 siku 3 wanafunguliwa. Nikakazana na maombi hapa, sijakata tamaa. Yaani aliponiombea ndo yalijifichua tena, yanatoka nyumbani. Yakaanza kujiongea kwa mama mdogo, sema ndo maana uolewi hata sasa hivi huwezi ukaolewa. Na ni kweli nakaa peke yangu miaka mingi.
Watoto sasa umewapataje?
Watoto nimewazaa kwa wanaume 4, nikiolewa natoka, nikiolewa natoka.
Acha kabisa.
Umeona mtoto niliye naye ameharibika kabisa, hata kuingia shuleni amesoma darasa 5, hakuna anachokijua, ndo ninaye amekaa hapo.
Atasoma tu
Kanisani nahisi kwenda chooni, kwenda chooni. Kaniwekea mkono. Nakushukuru Baba uliponiombea, yani nilipofika nyumbani nimelala vizuri, kuamka jana nimeamka vizuri, sijajisaidia wala kuharisha wala nini. Nakushukuru Baba maombi yako.
Maana kweli.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama hapa. Nina matendo makuu mawili aliyonijalia Mungu.
Jina lako mama?
Naitwa Veronica Charles, naishi Bukondamoyo. Ilikuwa tarehe nimeshaisahau. Nilipokea simu kutoka shuleni. Mwanangu alikuwa naumwa, akasema mama, naumwa kichwa, naumwa miguu, miguu inaishiwa nguvu. Akasema sasa nafanyeje na huko Dodoma ni mbali. Kabidi niingie kwenye maombi, nikaanza kuomba. Muda kidogo nikawa nimemwacha, nikampigia simu tena, akasema yani bado kichwa kinauma. Akasema huko Dodoma ni mbali, ngoja nimpigie baba simu. Nikawa nimempigia mtu wa Mungu simu, ndio nilikuwa nimemuunganisha akawa amemuombea. Namshukuru sana Mungu, mwanangu ni mzima na anaendelea na masomo yake vizuri. Pia nashukuru kuna fundisho moja baba alitufundisha, akasema unaweza ukasimama vizuri kwenye vita, lakini ukawa unapiga mungurumo wa adui, hata usijue adui kasimama wapi. Basi mimi ndio nilikuwa nakazana kupiga vita, sikujua adui yangu kasimama wapi. Maombi ya Alhamisi na Ijumaa, adui alipigwa na yale maombi, mpaka sasa hivi ni mzima na nimefunguliwa. Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Asante.
Jamani, hatutafsirie mtu hapo, mama anataka kuongea Kiruga. Ongea Kiruga atakutafsiria wapo. Ongea. Ongea Kiruga, usiongee Kiswahili.
Kiruga.
Ongea Kiruga, atakutafsiria.
Nenda kutangaza mwana wange akazaliwa ahanyini omwarugaba yeiza nyina ngogwa
Omwana wa walia kajukuru.
kaikukuru yagenda umanye wamusabira ko yamusabire mwene nyina mwa Mungu wamusabira agenda yakira yatwalenda yatala
Mtatafsiri mtaelewa.
mahiwala kuyakazaire manya kaba kabi manya yagirate yayanga kumonja amezi ane yamuchucha ubwo mu milimo ibamubuza okumwana katalile ahangi tarukumoncha manya nayanga monche tulebe yamoncha yatana
Basi. Basi kama nze tafsiri kwa
ilo
mtoto wake amezaa mjukuu, alimpata hapa. Mtoto baada ya kuzaliwa akakataa kunyonya. Sasa anauliza kwa nini hataki kumnyonyesha?
basi amezi ane ko
Miezi 4 yuko hapa.
yabalya ahwise
Baba yake yuko hapa sasa.
yamusutura yamutwara waisekuru wogo kuzala nyina
Baba yake akambeba akampeleka kwa babu yake na mjukuu.
kuyamutwaira mwe gaba meza muka atano
Miezi 5 akakaa huko.
yagenda yamuleka ati dada leba naleta muhara wange yandema tarukoncha mwana
Kwa hiyo alimpeleka mke wake kwa babu yake kwa sababu hataki kunyonyesha mtoto. Nilifundisha juzi kwa nini watoto hawanyonyi maziwa ya mama zao. Nafikiri mliokuwepo mlielewa. Endelea.
basi yamuleka yataha yaja kukora emirimo ye yamugambira isezara umurebe nu amonche hamwe nali mugume nimumugabulira yagenda yaja kukora emirimo ye mwenu kuyabera alya isazara yamweta izo reba abana bawe notu
Babili.
naleba abana bawe abakingira ine yeirutekiro ati gabakingira mwenu zobatare okunawa yatukerera wawe Yagira ati biroko obalete
Kwa hiyo sasa akapeleka wajukuu hao, alafu akadaiwa watoto wale warudishwe kwa baba yao.
baete
Sasa wamepelekwa.
nawe basi yabaleta barudisha neza nako yanako katakali kakulibata
Nikawarudisha. Na kalikuwa bado kajaanza kutembea, kakarudishwa.
Kaletaho kakoya nako nenye nokaikuru
Na wewe ndio kamlea sasa huyu Ishe.
ise baba yake amuleta baba yake nawe ngweno mama nakaleta nagira nti kango kwembera hali munda wa Mungu akalele nakana kaka mwenu nakaleta nenye kaba nakumwenu kalabere kalakizire ndwara yokumanika maro gwamba mu mubiri
Baba yake ndiye akaanza kumlea baada ya kumlea. Sawa. Sawa. Kaka Marogwa. Kwa hiyo katoto baada ya kurudisha kwa baba yake kakaanza kupata ugonjwa wa kupoteza damu kama sikoseli.
kama kurwara
Ndio naona hata macho yalikuwa ni mekundu.
na maisha ago gakarwara yagira ati
Akapata ugonjwa wa macho.
mbwenu agira ati kankatwale nenye hano mwa kakatwala nenye kakaleta
Sasa kwa hiyo umekaleta tena hapa. Alikaleta hapa kakaombewa, si
na isenkuru aliho aha nawe agoile kunywa malwa aliho aha nyina
Shenkuru alinka. Shenkuru alinka. Enya ikolo mbili.
mwete nawe ize.
Ija Shenkuru. Walipewa na Mungu aka katoto. Simjui. Mimi nilikuwa sikujui. Acha kabisa. Naelewa tayari. Tayari. Kajukuru. Kajukwa. Tayari nitawaombea mimi, nyie sinajua. Aya. Aya, anamshukuru Mungu sana. Kwanza kama mama kalikuwa kanaumwa haka. Kamepona. Shukuru sana. Ongea.
Nashukuru sana kwa Mungu kabisa kwa mjukuu wangu kuwa hapa kumtochamu.
Mjukuu wake kapona.
Yaani nashukuru sana baba.
Na huyu ndio mume wake. Huyu ni baba mkwe wake na Ezekiel huyu. Ukiona mke wake mweupe anafanana baba yake, sio mama yake.
Mama.
Mama, jamani. Haya, pita na kajukuu.
Bwana Yesu asifiwe sifa.
Haya, lina lyakwe. Ozengile hale.
Singile
Aha, lina lyakwe kwanza. Haya, sema.
Simoni Farasi.
Aongea sasa, usiongee na mimi, ongea na kanisa.
Lina lyale nalo Simoni Farasisi.
Anaitwa Simoni Francis, sio farasi.
Lushiku lumo nakatulilwa simu ekaya.
Siku moja alipigiwa simu nyumbani.
Kaja kubaba magulu bujiku yeniyo aho yashika saa 6 bujiku gaja kubaba magulu.
Haya, ndugu. Ongea vizuri bwana, mimi mbona nasikika? Haya, sasa ongea sasa kwenye mic hii. Ngoja akushikie farasi.
Ina lushiku lumo gakababa magulu.
Siku moja aliugua miguu.
Yani aho gaja kubaba magulu abo jiku gaja kubaba gaja kubaba gaja kubaba aho gababa ashiku ejibili gaja kwita malonda magulu kutomo naye nasatile kale
Miguu ikaanza kuwasha moto. Ikaanza kuwasha moto, yakawasha siku mbili, yakaanza kuota vidonda. Ugonjwa uliougua siku nyingi eti.
lakini mwezi go 9 nasata magulu gabimba.
Akaugua miguu ikavimba.
Na siku hiyo walionipigia simu ndio yakaanza,
Siku hiyo hiyo waliompigia simu watoto wake, ndio siku akaanza kuugua tena.
ndio ikaanza tena kuwasha, yakaanza tena kuwasha kuwasha. Saa 6 ya usiku yakaanza tena madonda. Ndio nikaanza kushangaa, nikaenda kwa mtu wa Mungu nikamwambia, baba, Miguu zangu tena zimerudi, nikaanza kuumwa tena.
Baada ya kupigiwa simu na mtoto wake.
Basi akaniambia, mtu wa Mungu utapona.
Sasa umepona.
Umepona, yaani maliza wasiwasi, utapona.
Ngoja tuone miguu kama kweli umepona.
Na mpaka sasa
Vua tuone umepona au
kaa mafuta kidogo
Yaani hapo hujapaka mafuta.
yakapona tena.
Ulipakwa mafuta na nani?
Akaniambia nenda kayachome hayo matakataka yako ya nyumbani.
Alikuwa na matakataka nyumbani.
Sasa na mimi kutoka siku hiyo Mungu akanilegeshea miguu, nikatembea mpaka nyumbani, nilikuwa nashindwa. Na mpaka sasa mtu wa Mungu namshukuru sana, na Mungu wa matendo hayo aliyoniletea.
Amina.
Nimemshukuru na yeye, si yeye ndio ameniletea matendo, namshukuru.
Amina. Kwa hiyo ukatiwa mafuta, vidonda vikakauka, ukaanza kutembea
Siku hiyo hiyo tu ulionipaka mafuta tu nikatembea mpaka nyumbani,
siku hiyo hiyo.
nikapona mpaka sasa niko mzima.
Amina.
Namshukuru sana Mungu. Matendo haya yanaendelea, na mpaka sasa nataka nimwambie anipeleke nyumbani nikayachome hayo matakataka
Haya, utaenda na mtenda kazi. Sasa watenda kazi mkachome matakataka yake huyu.
yatoke kabisa, yaani pa nafasi ya kutembea niwe mzima, niwe Mmasai wote hapa.
Amina. Enzengiraya.
Na mimi nakaa kona ile kijiji Shindeni,
Kona nne. Kona nne kijiji Shindeni. Ni wapi huko kona nne jamani? Wapi? Mwabomba au Tabora? Tabora.
yaani ukipita tu Kashishi ndio naenda kona ile.
Ukipita Kashishi ndio naenda kona nne. Haya, watenda kazi mwende Kashishi huko mkachome madude hayo, muombee nyumba yake na watu wa nyumbani mwake, maana matatizo yanatokea nyumbani kwake. Yale madude aliyoyaweka na watoto wake pia ni wachawi. Ndio maana walimpigia simu akaanza kuugua tayari.